Yeah.
Teddy B.
Kwanza nimenyoa
Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Vilevile ni mwandaaji wa maudhui mbalimbali yaliyolenga kuelimisha makundi mbalimbali ya kijamii, hususan kundi la vijana na makundi mengine ambayo yatakuwa yakipatikana kupitia maudhui mbalimbali ambayo tunayatoa kupitia vipindi mbalimbali vya Joakim Work Production. Leo mezani nimekuwekea mada ya Goodluck Gozbert, kijana ambaye ni mtanashati, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nataka ufahamu mambo kadha wa kadha ambayo ulikuwa huyajui yanayomhusu Goodluck Gozbert. Pengine ulikuwa unayajua lakini ulikuwa hauyajui kiundani zaidi. Twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili twende sambamba kabisa na tuwe pamoja. Goodluck Gozbert ni msanii maarufu wa mziki wa Injili kutoka Tanzania, anayejulikana kwa nyimbo zake zenye ujumbe wa kiroho na mguso wa kipekee. Alizaliwa mkoani Mwanza, Tanzania, na alianza safari yake ya mziki akiwa kijana mdogo kabisa. Kipaji chake kilianza kujulikana aliposhiriki kwenye mashindano mbalimbali ya mziki akiwa kijijini. Maisha na safari ya muziki ya Goodluck Gozbert. Kijana Goodluck Gozbert alianza safari ya kujitokeza kwenye tasnia ya mziki mwaka 2009, lakini ilichukua muda kabla ya kujipatia umaarufu. Nyimbo zake zimejaa ujumbe wa faraja, matumaini na kuimarisha imani kwa Mungu. Goodluck Gozbert ana kipaji cha uandishi wa nyimbo, uimbaji na utunzi wa mziki. Pia ni mtayarishaji wa mziki, yani is a producer. Nyimbo maarufu ambazo zimewahi kumtambulisha Goodluck Gozbert ni pamoja na Ipo Siku Yangu Tu, Acha Waambiane, Shukrani, Nibadilishe, Kaza Mwendo. Nyimbo hizi zimemfanya kuwa mmoja wa wasanii wanaoheshimika sana katika mziki wa Injili, si tu Tanzania bali hata sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki kwa ujumla. Tuzo na mafanikio ambayo Goodluck Gozbert ameyapata kupitia mziki wa Injili. Goodluck Gozbert ameshinda tuzo kadha wa kadha za mziki wa Injili ikiwemo za mwimbaji bora wa Injili na nyimbo bora za mwaka. Ubunifu wake na ujasiri wa kuzungumzia masuala ya maisha na imani kwa undani ni mambo yanayotofautisha Goodluck Gozbert pamoja na wasanii wengine. Maisha ya kiroho ya Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert ni mtu wa imani thabiti ambaye kazi zake za mziki zinaakisi maisha yake ya kiroho. Anaamini mziki wake ni huduma ya kuwahubiria watu Injili na kuwainua waliovunjika moyo. Kwa ujumla, Goodluck Gozbert ameacha alama kubwa katika mziki wa Injili, ikiwa mfano bora wa jinsi ya kutumia kipaji kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu wengine. Niambie ni kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwa kijana Goodluck Gozbert. Niandikie katika comment. Jina langu naitwa Joakim Chawe. Karibu sana utufuatilie kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, YouTube, Instagram. Vile vile usisahau kutufollow na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Joakim Work Production. Goodbye and stay connected with us.
Tarara, tarara, tarara. Tube, tube, tarara, terere, tube, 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 tarara. Tube, tube, tarara, terere, tube, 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 tarara. Bado hujafika mwisho, usijiue, siku yako bado iko. Bado hujafika mwisho.